Acha leo nizungumze na wale vijana ambao wanajiita mabisho, wale wanaotoa mimba afu then wanatelekeza wanawake wao. Sasa mzigo unaanzia hapa, tunakutana na kijana ambaye anaitwa Karu, ameingia sehemu fulani ambayo inaonekana ni sehemu ambayo wanauzia chakula pamoja na vinywaji. Sasa anakutana na bidada ambaye anaitwa Patra, anamwambia mwanamke, unaniona unajificha, mwanamke ambaye ulikuwa mwanamke wa ndoto zangu, una mimba yangu. Sasa hapa kijana ambaye anaitwa Ethan ilibidi aingilie, akasema wewe ni mfanyakazi wangu, haitakiwi uongee naye namna hiyo. Hebu jiangalie. Asema mwanamke mfanyakazi wako, mbona unashangaza? Yaani ni mwanamke wangu, jua amebeba ujauzito wangu, si ndio hivyo? Sema okay sawa, basi kama umeamua hivyo, nyie mnileteni chips, maisha mengine yaendelee. Ng'ombe akaondoka kwa dharau namna hiyo, aenda kukaa na mpenzi wake. Sasa bidada ambaye Patra ilibidi aongee na Ethan, amwambie yule ni mwanaume wangu na hii mimba nimebeba ni ya kwake. Kwa hiyo ndio maana unanifanya vile. Hebu ngoja nikamhudumia. Akasema okay sawa, lakini take care, kwa maana ya kuwa makini. Sasa mwamba yuko huko amepoa zake na mpenzi wake, na bidada ambaye Patra ameleta ile chips ambayo ilikuwa imeagizwa, anafika pale anamwekea namna hiyo. Sasa mwamba anamwaga namna hiyo, anasema wewe mwanamke gani? Vipi? Yaani unaleta chakula afu unamwaga? Hebu rudi hapa. Ibidi Patra naye anashangaa, sema nimekimwagaje? Hebu piga magoti hapo uweze kunisafisha. Bidada ilibidi apige magoti kwa sababu hapa yupo kazini hawezi kumsafisha mwamba kwa Karu. Anamsafisha namna hiyo, mwamba anaangalia kwa dharau kwa sababu huyu ni ex wife wake. Ilibidi asimame akaondoka na mpenzi wake. Sasa mwamba wetu wa Ethan alishangaa na akawa amesikitika. Alifika pale akapiga magoti akamwambia, samahani, huyu ni mwanaume mwenzangu, najua anachokifanya sio kitu kizuri. Jisikie amani, jisikie kuwa uko free kabisa. Akawa amesimama na yeye akamwambia, hebu simama. Watu wanapitia changamoto za namna hii kwa sababu wanaume ambao wanaishi nao sio wazuri kabisa. Sasa mama ndo Ethan ilibidi amchukue moja kwa moja ampeleke bidada ambaye aitwa Patra nyumbani kwake. Wakiwa wanapiga story anamwambia maisha yako inakuwa ni mazuri. Anasema lakini samahani, kuna kitu nataka nifahamu. Humo ndani unapoishi kitanda kiko vizuri, na ambao mwingine sema unasemaje kitanda? Kumbe wanaume ndio wale wale. Hebu ondoka zako. Umenikera kabisa, hebu ondoka. Nitapiga kelele, sio hivyo, napiga kelele. Majirani, hebu ondoka. Sasa mwamba ilibidi aondoke zake kwa sababu ameona bidada ambaye Patra anataka kupiga kelele, ilibidi aondoke zake. Sasa tukiachana huko tunarudi huku, tunaona babake na Ethan yuko anamwambia mtoto wake kwamba mwanangu, mimi nifanya biashara, nilitegemea kwamba na wewe ungefuata nyao zangu, lakini naona kwamba wewe una nyao zako umefuata. Mbea baba, ndivyo ilivyo, kwa sababu mimi ni mwanaume, siwezi kutegemea mali zako, inabidi nitafute njia zangu ambazo zinaweza kujiweka sawa. Sema kwa usijali, lakini mimi mwanangu natamani kwamba niwe najifeel kwamba proud kuwa na mwanao. Sasa siku ile baada ya kuimeisha, mwamba anakuja kazini na kukutana na Patra, anakuambia Patra amewaka, kwambia wanaume ndio wale wale. Yaani wewe unakuja kwangu unaniambia masuala ya kitanda, kwa unataka kulala na mwanamke ambaye ni mjamzito. Anasema hapana, sina maana hiyo. Mimi nitaka kujua kwamba unaishije, unakulaje na maisha mengine na namna unavyoishi. Sasa mwamba kwa mambo hivyo ilibidi ajichenge zake, amwache bidada ambaye Patra anafanya kazi zake. Sasa Patra yuko nyumbani huko anahesabu hela. Anasema Mungu amenisaidia leo nimepata hii hela, hii naweka kwa sababu ya mwanae ajaye, hii nyingine kwa sababu ya matumizi yake. Sasa siku iliyofuata bidada ambaye Patra yuko kazini kwake, na hapa tunakutana na kijana mwingine ambaye anaitwa Karu, kama kawaida yake yuko hapa. Sasa Karu anamwambia, kwa hiyo mimi nakuagiza maji ya baridi unaniletea maji ya moto. Namna hiyo, hebu niletee maji ya baridi. Bidada bila afuate maji na analeta maji ya baridi. Sema, umeona? Yaani wewe uelewi, na ukiona mimi nakuchanganya. Hebu naomba niletee maji ya baridi ya moto bwana. Wewe bwana uelewi. Anasema bora kile kinachoniagiza nimekuelewa. Anasema anyway, kwa sababu naona hatuwezi kuelewana. Mwambie bidada asimame akaondoka zake. Sasa kumbuka hajalipa bili. Sasa ilibidi aende kuzungumza na mfanyakazi mwenzie. Sasa tunarudi huku tunakutana na kijana mwingine ambaye aitwa Kennedy. Kennedy bwana yeye anafanya kazi ya kuuza pale mgawani kwa maana ya bar. Sasa mamba amebakiza kinywaji na kuja bidada kwa Amy anamwambia, wewe mwanaume vipi? Yaani kinywaji kimebakizwa na mteja afu anakuja kumsema nisikilize wewe mwanamke. Unajua kinywaji hiki kukipata ni gharama sana. Unajua wapo wafanyakazi wengi ambao unakuta unafanya kazi bar, unafanya kazi mgawani, lakini kupata ile chakula ambacho wateja wanakipata kizuri inakuwa ni vigumu. Ndio kitu ambacho mama wa Kennedy anakutana nacho. Sasa tunakuta huku tunakutana na mama wa Kennedy yuko na mdogo wake ambaye aitwa Basa. Sasa Basa anaomba na mdogo na kakake anamwambia kwamba mimi kuna mwanangu ambaye nampenda toka Patra. Lakini mwana ambaye Patra na mimba. Sema okay sawa, lakini naomba uweze kumfuatilia uweze kujua kwamba maisha yake na mambo mengine. Anasema okay sawa, wewe ni kakaangu, siwezi kukataa, nitakusaidia. Sasa mamba akawa amekubali Basa kwamba ataanza kufuatilia. Kweli siku iliyofuata mamba wa Basa aliingia mgawani kwa bidada ambaye Patra ambaye anafanya kazi. Ghafla anajiongosha tu makusudi, anasema samahani, samahani, samahani. Sema Mungu wangu, nimevunja glasi. Sasa hapa nitailipaje jamani? Akasema usijali. Kwa swala glasi mimi nitalipa mwenyewe. Mambo mengine hata inasema nashukuru kabisa utalipa mwenyewe. Nashukuru kabisa, ubarikiwe mpaka Mungu akushangae. Nasema okay sawa. Sasa mama wa Basa anashangaa, mbona anakia namna hii? Sasa siku iliyofuata tunakutana mama wa Kennedy yuko na bidada wa Amy wanapiga simu, anamwambia mbona yule mwanamke ambaye ana ujauzito kama vile kila mtu anakuja na mkubali, kwa nini? Amejichanga nini? Akasema hapa jamani kuna kitu ambacho kinaendelea, inabidi tuwe makini. Akasema okay sawa, hebu ngoja tupambane tuone tutajua ipoje hii kitu. Sema Mungu wangu. Sawa.
Rudi upande wa pili huku babake na Ethan, maana babake na Basa anamuita mama Tabasa, asema vipi Ethan, mbona hajarudi nyuma? Baba yuko busy sana. Asema okay sawa, kama yuko busy lakini ongea naye bwana, kwa sababu kuna mwanamke ambaye nimemtafutia inabidi aweze kumuoa. Anasema baba okay sawa. Sasa mama anaitwa Basa kama kawaida yake ameshaanza kufanya kazi ya kumfuatilia bidada anaitwa Patra. Sasa wameka zake mama anaitwa Karo akawa ameingia pale, sema bravo bravo bravo, yaani mwanamke wangu saizi umepata mwanaume ambaye anakulinda. Sema mwanamke wako? Mama anaitwa Basa kidogo kama anasema ndakuweka, sema hapana jamani, msigombane. Bidada ilibidi waingilie kama sasa, nisikilize, sitaki kabisa kuona muongelea vibaya bidada, na siku nyingine kufanya kitu kibaya. Sasa tukiachana huko tunarudi siku nyingine tena, mama wa Basa ameamua kumwambia bidada mtoto wa Patra aweze kukaa naye aweze kuzungumza, akamwambia nisikilize, unajua wewe ni mwanamke fulani na uko mpambanaji, lakini siku ya leo nitakulipa kwa sababu najua hujaenda kazini. Hebu chukua hela itakusaidia kwa maana usafiri na siku ya leo ambao hujaingia kazini. Nasema jamani, nashukuru sana kaka mwema. Anasema okay sawa. Sasa bidada ambaye Patra anarudi nyumbani anakutana na mama Ethan ameshafika nyumbani kwake, anamwambia kwa hiyo leo umeamua kuja kazini, uje kazini afu unakuja na mwanaume kwa nini? Basi mimi niondoke. Ndio unaomba hapana Ethan. Sasa bidada anampiga kiss na mnalewa kumwaminisha kwamba mimi nakupenda, nilikuwa na mwanaume ambaye tunapiga story tu tuna refresh. Sasa upande wa pili siku nyingine tena mwamba ambaye anaitwa Basa kama kawaida yake amekuja kupiga story na bidada ambaye Patra anamwambia nisikilize, nakupa kiasi hiki cha hela kwa sababu mimi nataka kusafiri kwa maana kutoka hapa Nigeria naenda kwa ajili ya masomo. Akasema okay sawa, Mungu akubariki, akubariki, akubariki sana. Sawa. Akasema okay sawa. Sasa upande wa pili huku tunaona mwamba anaitwa Kennedy anauza kinywaji fulani hivi na anapewa hela fulani akawa ameondoka zake. Sasa mwamba ambaye aitwa Ethan akashangaa, akasema kinywaji gani ambacho kimeuziwa hiki jamaa? Sasa ilibidi asogee taratibu akasema vipi? Kuna kinywaji nimeona umekiuza, naweza nikakipata hapa? Anambia kinywaji gani hicho? Hicho hakipatikani bwana. Wewe brother vipi? Hicho alikuwa amekuja nacho bwana, usijali. Akasema kweli. Sasa Ethan kidogo kuna vitu ameona anaona vinaendelea pale havielewi. Sasa tunarudi upande wa pili, bidada ambaye Patra anaonekana usiku hayuko vizuri kabisa, anajisikia vibaya, anasikia baridi, umbo anamng'ata namna hiyo. Sasa siku nyingine huku tunaona bidada ambaye kwa Amy yuko na bidada ambaye kwa Kennedy wanapiga story, anambia unaona ukiendelea kufanya kazi hapa tukijifanya mwema nakwambia huwezi kutoboa, lakini nakwambia yule mwanamke ambaye ni mjamzito inaonekana na binamu kwamba kwa Ethan kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa mama wa Ethan ilibidi aende huku moja kwa moja kwa bidada ambaye kwa Patra ambapo anaishi, akamwambia mbona leo hujaja kazini halafu inaonekana uko vizuri. Sasa tunarudi upande wa pili huku, leo ni birthday bwana mwamba ambaye anaitwa Ethan. Sasa Ethan alikuwa mpoa zake na bidada ambaye anaitwa Amy leo ndo ameleta keki, akamwambia mwanangu leo ni siku ya birthday. Sasa Amy anakuja kuangalia na shangaa, sema Mungu wangu, Ethan, yaani Ethan ni mtu ambaye anashinda naye ndio mtoto wako. Sasa mwamba anashangaa na yeye anamkuta kwamba Amy anamkumbatia baba yake na anamwambia kwamba happy birthday to you. Na bidada anasema happy birthday to you. Sasa mwamba akawa amebeba keki akawa amefurahi. Sasa siku iliyofuata bidada kwa Amy baada ya kumefika yuko anamwambia Kenny kwamba nisikilize, Ethan ndio mmiliki wa hii kitu. Sasa Ethan anasema jamaa, shikamoo. Sasa unajikanyaga namna gani? Nisikilize, najua umeshajua kila kitu. Wewe endelea kufanya kazi, mimi sitaki kugombana na watu. Najua unafanya kazi mzuri. Sawa? Sema okay sawa. Siku nyingine ambayo ilifuata bidada ambaye aitwa Epatra kama kawaida zake yuko kazini, na hapa tunaona kijana ambaye aitwa Kadu kwa mpenzi wake. Akawa ameitwa, hebu njoo hapa, hebu nishike kwanza ua. Sasa hapa akapiga magoti kwanza. Ili aweze kumwambia leta leta hapa. Akapewa ua, akachukua kitu fulani kama vile atakuvalisha pete. Akamwambia nisikilize bibi wangu, najua wewe nakupenda sana. Unaona yule mwanamke ni mwanamke nilikuwa silipendi sana. Sema hebu leta na wewe ua. Huyu mwanamke gani ambao hata ulikuwa hujali? Huyu mwanamke unaona mzuri ambao anafaa kuolewa. Sasa bidada maneno yale kidogo ilikuwa sio mazuri kwake, akasema kwa hiyo mama kuniita kwa mwanamke ambao ulikuwa naye kwamba huwezi kunikejeli kwa kesi. Ndio hivyo. Kwamba unionyesha nakupenda. Sema hapana, sababu nakupenda. Bidada kama ndio pete akasema siwezi kukubali kukoa, mimi naondoka zangu. Sasa mwamba kama amekasirika akasema umeona? Sababu yako unasimama simama tu hapo mpaka nimepoteza mpenzi wangu. Hebu ondoka zako huko. Hapa nakwambia leo unaacha kazi. Ngoja. Mhudumu naye kwapi? Sasa wakati anamuita manager anakuja bidada mwamba na Isa akamwambia nini shida yako? Namtafuta manager sema mimi ndio sio. Hebu niambie. Sema sio. Wewe si unaanzaje kuwa sio? Sema mimi ndio sio, na ukienda kupiga kelele hapa na kupigia polisi waje kushika kupeleka kusema okay sasa tusifike huko. Mama tukakaro kama kuondoka zake. Sasa bidada utapatwa naye anashangaa. Sema umesemaje? Wewe ndio sio? Akasema achana nao bwana, kama ulivyosikia. Naweza kawa sio ni sio sio. Sasa Kennedy naye anashangaa sema nilishakwambia, si umesikia? Sasa tunarudi upande wa pili tunakutana na babake na Ethan yuko na bidada ambaye anaitwa Imelda. Bwana Imelda huyu anatoka Uganda. Kwa hiyo amesafiri kuja Nigeria kwa ajili ya kuja kuolewa na mama Ethan. Sasa mlango unafunguliwa, Ethan amekuja na bidada ambaye ni Patra. Mama anaitwa Imelda na amesema sema sasa siku nyingi rafiki yangu. Sema huyu naye nani? Huyu ni mpenzi wangu anaitwa Patra. Sema Ethan mwanangu, mbona unazailisha? Yaani Imelda amesafiri kilomita zote hizo, alafu anasema kwamba umekuja na mwanamke mbona umpenda? Hebu jiangalie. Hebu mwanangu toka humu ndani. Sasa bidada akawa amemfukuza na mama Ethan akasema sasa maisha gani haya? Sasa Imelda anashangaa, sema jamani, Sasa usiku ule nakwambia bidada alikuwa amelala zake, hajapata hata usingizi, anawaza kwamba nimefukuzwa kama mbwa, je, itawezekanaje hata kama tumesha data. Mlango unagonga, bidada ibidi jikongoja kwa kufungua, anakutana na mama wa Ethan, anakwambia nimeshindwa kukaa katika nyumba ile, nimeamua kurudi kwa sababu wewe nakupenda sana, sijalishi kama una mimba au na nini. Sasa akamwambia Ethan, babako anakupenda, rudi nyumbani. Lakini bidada huku naye anapiga simu, ni bidada ampigie simu babake na Ethan anamwambia kwamba Ethan ameniacha mwenyewe, nakwambia hata hajarudi. Akasema okay, sawa, usijali. Ethan hata yeye ajali, yuko na mpenzi wake ametoka Petra, wanakula maisha licha ya wanaishi sehemu nzuri, lakini amekuja kuishi maisha magumu. Sasa siku iliyofuata Ethan amekuja na mpenzi wake ambaye Petra, anakutana na babake ambapo anafanya kazi. Ethan mwanangu, kwa ndio maana kunizalisha hivyo. Yaani umeona kwamba mwanamke ambaye hawezi kusaidia chochote nimekuja naye, alafu mwanamke ana mimba, alafu hujui mimba ni nani. Hebu jiangalie, Imeda amesafiri kutoka Uganda mpaka kuja huku, alafu unafanya hivyo. Kidogo maneno yale bidada ambaye anaitwa Petra ibidi aondoke. Sasa mwamba ilibidi aje kukutana na bidada anaitwa Amy, anamwambia Amy, hebu kwa nini unafanya hivyo? Wewe unamwambia babangu kila kitu kwamba bidada kutoka Patra asema samahani, ibidi aondoke zake. Sasa siku iliyofuata bidada ambaye aitwa Imeda kwa amekaa zake na sikia mlango unafunguliwa na mwamba anaitwa Ethan amekuja na bidada kutoka Patra asema wewe Patra, nakuomba rudi nje, toka nje. Sasa bidada ilibidi aingie ndani na anakuwa amekaa zake hapa bidada kutoka Patra na bidada kutoka Imeda anamwambia kwa umekaa hapa, siwezi kukaa na wewe, hebu ondoka. Nakwambia siwezi kukaa na wewe katika chumba hiki, hebu ondoka. Bidada alikuwa mstaarabu, ilibidi asimama aweze kuondoka zake kwa sababu ameona kwamba bidada kutoka Imeda ni mkorofi. Sasa akasema unaenda wapi? Unaenda wapi huko? Sasa akawa amemfuta namna hiyo, na huku tunarudishwa huku mama bado Ethan yeye kwa zake kazini huku, na mama kutoka Karo amekuja akasema mke wangu yuko wapi? Mke wako? Ya, Patra yuko wapi? Akisema naomba Patra niweze kujua yuko wapi. Sasa tunarudishwa huku mama basi anakuja akimbia asema Mungu wangu umefanyaje? Akisema umemsukuma sana hivyo. Akasema jamani sijajua nimefanya nini. Sasa mama ilibidi hangaike kwa kumpikia. Sasa upande wa pili huku mama Ethan anapokea simu kutoka kule nyumbani, anamwambia kwamba njoo hospitalini kwa sababu Patra hayuko vizuri. Anashangaa. Sasa tunarudi huku tunaona bidada wa Imeda amekaa na baba yake na mama wa Ethan anakuja amevuruga kwa kusema huyu mwanamke mchawi, hebu baba naomba nipe nafasi kidogo nimuonyeshe kitu ambacho amekifanya. Unajua amempa maumivu gani? Yeye amesababisha mwanamke yule mpaka mimba imeondoka. Sasa unaona maisha gani haya baba? Huyu mwanamke ana roho mbaya, siwezi kuishi na mwanamke. Anasema Ethan nisikilize. Huyu ni mwanamke ambaye inabidi umuoe. Anasema baba nisikilize. Siwezi nikaoa mwanamke mwenye roho mbaya. Anasema mwanangu umevota mapawa baba, si ndio hivyo? Anasema baba hivyo hivyo. Kama ni kila kitu mimi naondoka zangu. Sasa mwamba kwa ameingia ndani na hapa tunaona kwamba amebeba begi, amekuja kwa bidada ambaye tu Patra anamwambia samahani. Nimekuja na begi. Siwezi kuishi kwenye nyumba ambayo siwezi kupata raha kwa sababu najua umepitia machungu sana, kwamba Ethan nimpeleza mtoto wangu. Lakini baba yako bai ananipa maneno anasema nisikilize, ndio maana mimi nimeamua kuja huko sababu najua unapitia mengi na kupenda sana. Sasa upande wa pili huku mama Kalu kama kawaida yake amekuja tena pale anamwambia he, vipi mke wangu yuko wapi? Mke wako? Kwambia hapa hakuna mke wako. Mwambia nakwambia Patra yuko wapi? Kwambia wewe nisikilize. Hapa usizani kama kila mtu ni Patra. Akawa amefukuza kama mbwa. Sasa upande wa pili huku Imeda yuko anaongea na simu anamwambia kwamba hebu naomba mniweze kunisaidia niweze kumpata mwamba anaitwa Ethan. Sasa baba yake huku anashuka na kukutana na Basa anamwambia kwamba Basa, huwezi kujua kabisa Ethan yuko kwamba hapana baba, lakini ameniambia yuko kwenye love. Kwenye love? Sema love gani? Hebu naomba nisaidie kitu niweze kumpata yuko wapi? Sasa mama wa Basa alibidi aanze kumfuatilia kwa sababu kuna siku alikuwa amempeleka bidada mtoto Patra, kwa hiyo alikuwa anajua wapi anaishi. Sasa tunaona mzee wake na Ethan yuko anaongea na simu akamwambia haina shida, naomba unaweza kunisaidia niweze kupata. Sasa tunarudi huku baba Takalo kama kawaida yake amerudi huku anasema jamani, naomba jamani, sio naomba kama nitamfanyia kitu kibaya nakwambia. Anapiga kelele anamwambia nisikilize wewe, hapa hakuna mtu ambaye unaweza kufanya, kwambia nisikilize, hasa mpenzi wako anapendwa na mwamba wa Ethan. Sasa basa baada ya kurudi kwa bidii aongee na babake, babake anamwambia kwamba nisikilize babangu, Ethan amesema kwamba anampenda sana Patra. Na mwamba ikabidi amwambie kwamba wewe mpigie simu tu, mwambie kama ameshakubaliana mimi nitawapa baraka. Sasa bidada naye anashangaa anasema, unawapa baraka? Sasa tunarudi upande wa pili huku, mamba ambaye Ethan yuko na bidada ambaye anaitwa Patra anapiga simu akamwambia mimi siwezi kurudi kwa nyumba yako. Anasema huwezi kurudi. Sasa kama urudi na mimi siwezi kuondoka. Sasa tunarudi huku baba yake na Ethan anakuja hapa anamwambia kwamba leo kuna event nzuri kwa sababu mwanangu kuna mwanamke ambaye anampenda atamvesha pete. Kwa hiyo sitaki kusikia kelele yote. Anasema okay sawa baba. Sasa tunaona mama kutoka Karo amekuja hapa na pia kelele anasema jamani jamani, wewe Ethan njoo nikufanyie kitu kibaya kwa sababu wewe umechukua mwanamke wangu. Sasa mwamba anashangaa anasema Mungu wangu. Mzee shikamoo. Anasema sema mbona unapiga piga kelele? Unatukana maneno anasema nisikilize, kuna mpumbavu mmoja amechukua mke wangu hapa nataka kufanya kibaya. Mpumbavu? Ethan ni mwanangu yule. Tunamzungumza kwamba si ushatoa talaka, si ndio? Sema yeye nishatoa sasa umesharuhusu kila kitu. Kwa hiyo sema Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa nini niposha sema mzee samahani, sema nisikilize, ndio hivyo anataka kumvalisha pete anasema Mungu wangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Na hapa tunaona Ethan anaingia bila by Patra anaingia na hapa anakutana na mama Karo akiwa amekaa. Umeona? Nilikwambia Ethan, ndio maana sikutaka kuja hapa. Umeona? Karo yuko hapa. Sasa Karo alisimama pale akamwambia nisikilize Patra, wewe ni mwanamke ambaye ni mvumilivu, mpambanaji.
Ethan naamini kwamba ni mwanaume ambaye anaweza kukufaa. Na hapa tunaona babake na Ethan yuko pale kwamba naomba muweze kuoana kwa sababu mimi natoa baraka zote. Na Ethan anapiga magoti namna hiyo, amvalisha pete bidada ambaye anaitwa Patra kwa maana ya kuambia kwamba nataka nikuoe, sema okay sana, mimi nakupenda sana. Sasa leo shahidi ambaye ni Karo ambaye alimtelekeza bidada ambaye anaitwa Patra, hiyo anashuhudia anapata mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni tajiri, bidada kutoka kwenye umaskini leo anaenda kuolewa kwenye hii familia ya kitajiri. Je, kitu gani ambacho kimekuvutia? Na je, mambo gani ambayo yanafanyika katika jamii zetu kwa maana ya wanaume ambao unakuta wanawapa mimba watoto wa kike afu then wataelekeza? Dondosha comment hapo chini, share, like pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Brad King, bye bye na karibu tena. Asante.